Mafanikio ya Mungu yana process. Leo ukiona picha za watu wanaofanikiwa, wameamua kukupostia kilichopo leo, lakini hawakukupostia miaka yao ya kujuta, hawakukupostia miaka yao ya machozi, hawakukupostia miaka yao ya kulia, ya kulala njaa, ya kukosa vitu na kudharauliwa, kusengenywa, kukataliwa, hasara, kupoteza na kupoteza amani, kulala bila kusinzia. Yaani mtu yuko kitandani lakini kwa sababu ya mapito anakosa hata usingizi. Hiyo miaka hakuna anayekupostia, wanakupostia mafanikio tu. Kwa hiyo vile yale mafanikio ukiyaona, afu wewe ukaingia kwenye utendaji, unaweza ukakosa consistency, ukakosa uvumilivu wa kukaa katika mtazamo wa maono yako, kwa sababu unaona mbona nimeingia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na sijaona mafanikio kama ya mtu fulani. Inawezekana hii sio sehemu yangu sahihi. Unabadilisha mawazo, unaelekea katika wazo lingine. Hili halijatimia, unaenda kufanya wazo la pili, na hilo la pili ukiona kama linalegalega, limechelewa, unaenda katika wazo lingine. Shida ni moja, hatukai katika wazo moja.